Nafasi ya digital jobs. Tayari kuna vijana leo nikiongea na nyinyi, hata jana mmoja wao tulikutana na yeye pale Khwisero, kijana mmoja, hata huyu spika alishangaa, Wetangula akaniambia, kwani hii kitu ya digital job ni kweli? Kwa sababu tulipata kijana mmoja pale alikuwa anaitwa Clinton ama alikuwa anaitwa nani? Clinton pale anasema kila mwezi yeye anapata dola 800. Hiyo ni 130,000 kila mwezi. Anafanya kazi hapo tu kwa kompyuta, kwa mtandao, digital job. That is where we want to take. Na tuko na nafasi kama hizo karibu milioni 1 ya vijana wa Kenya. Mimi nasema haya mambo kwa sababu I want us to understand that the challenge of unemployment needs a program, a deliberate program, an intentional program of creating jobs. That is why we need housing. That is why we need digital jobs. That is why we are engaged in bilateral labor agreements to export our labor so that we can create jobs, we can stimulate our economy, we can increase.
Sasa wewe unatuambia umeenda Bungoma, unatuambia watu wa Bungoma unatengenezea job ya kompyuta, job ya internet, job ya kama pesa ya kukula ndio hawana, pesa ya kuweka bundle watapata, pesa ya kununua internet watapata. Ujinga gani? Alafu unapata watu wako pale wanapiga makofi, alafu unapata watu wamekaa pale wanasikiza. Watu ni watu kulipwa kuja kusikiza ujinga kama hii. Digital job gani iko Kenya? Yaani umedanganya mpaka watu wa ushago, unadanganya watu wa ushago. Watu wa ushago mambo ya digital job itawasaidia aje? Mambo ya internet itawasaidia aje? Watu wa ushago wanataka pesa, wanakula saa hiyo. Hawana pesa ya kukula. Watafanya nini? Hana anatengeneza dola 800. Dola 800 unajua ni pesa ngapi hapa? Dola 800 unajua ni pesa ngapi Kenya? Kama dola moja hapa Kenya ni 160, 170. Dola 800 ni pesa ngapi Kenya? Ruto unaongea nini? Hii ni ufala gani? Hii ni ujinga gani? Hii ni ukumbafu gani? Mtu kama hana kitu ya kuongea nyamaze.